Usiku wa Jumatano, Jux aliweka hii hapa post kupitia Instagram ambayo inasema "I am speechless tomorrow", akaweka emoji ya love ya kubusu pamoja na love tena ya mikono, akasema ni 10 a.m. East African Time YouTube. Alafu katika caption akaandika "Sina cha kusema, kesho saa 4 asubuhi YouTube channel African Boy." Sasa unakumbuka kipindi kile Vanessa ametangaza kwamba ni mjamzito, Jux aliachia wimbo uitwao Sina Neno. Kama unakumbuka vizuri, huu wimbo aliuachia mahususi kabisa kwa ajili ya kueleza kwamba anampongeza Vanessa Mdee kwa kutangaza kwamba ni mjamzito na mtoto wake wa kwanza ambaye amezaa na Rotimi. Sasa hivi ni Jumanne tu Vanessa Mdee na Rotimi walitangaza kwamba wanatarajia kupata mtoto wao wa pili. Yaani Vanessa ni mjamzito. Kaja tena na kitu kingine ambacho kinasema "Sina cha kusema." Last time alisema "Sina neno." Kwa hiyo wengi wamelink na kwamba anataka kufanya kile kile alichokifanya kipindi kile Vanessa ametangaza ujauzito wake wa kwanza. So unaona hapa emoji nyingi za kucheka. Kwa mfano huyu anasema "Wimbo wa dedication kwa ex upo tayari sasa kaka." Mwingine anasema "Itakuwa ni ya baby girl wetu. Jux mwache Vanessa wa watu." Mwingine anasema "Si kuchukii na kuombea mapenzi haya du. Me reading the comments dying with laughter. Kila akiwa na mimba unaachia dude, sio ngoma inayomhusu Vanessa, si ndio kaka Jux? Mwingine anasema "We umekwisha, eti unataka upepo wa Vanessa, huna jipya mtandale, kasha chota nyota. Kuja unipe mimba nikuzalie." Huyu anamwambia hivyo. Juma usiseme kitu ndugu yangu, YouTube pia inaongea kwa matukio. Najua people are asking you about Vanessa Mdee, that's why umesema hauna cha kusema. Okay, everyone was waiting for you after shughuli ya jana, au nilijua ulishaingia studio ndogo. Bro, naona unatoa hit song ya mimba ya pili kwa XV. Malalamishi Sina Neno remix, watu wanakumbuka hiyo ngoma ya kwanza. Si umemwimbia Vanessa, si ndio kaka? Kama kawaida yako. Unaona comments nyingi ni za aina hiyo. Naam, mtaalamu huyu hapa amecheka. Kwa hiyo wengi wamekumbuka kile ambacho alikifanya Vanessa alipotangaza mjamzito wa ujauzito wake wa kwanza, na sasa hivi katangaza ujauzito wake wa pili. Amekuja tena anasema Jumanne ana jambo lake kwamba sina cha kusema. Last time ilikuwa sina neno. Well, anajua kucheza sana na tukio, kwa sababu naamini kabisa kuna watu Vanessa alivyotangaza mjamzito wakawa wanamchokoza pengine kwenye posti zake za nyuma. Wewe umesikia huko kitu cha pili wanamkejeli. Sasa naye ameona atumie fursa hii kufanya jambo. So je, itakuwa ni ngoma kama ilivyokuwa Sina Neno, ama ameamua tu kutengeneza hii attention kwa ajili ya kuachia jambo lake jingine? Tusubiri hii saa 4, tusubiri saa 4 asubuhi tuone atakachokiachia. Tupia komenti yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.